Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo, maana ni siku Bwana ameifanya ili tukaweze kufurahia na kushangilia. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kuangalia neno la Bwana, ama tunaenda kujifunza kuhusu umuhimu wa kuwa na uhusiano na Mungu, ama tunaenda kuangalia ukiwa na uhusiano na Mungu hakuna jambo Mungu anaweza akalitenda kabla ya kumwonyesha mtumishi wake ama watumishi wake. Kwa hivyo tunaenda kusikia neno ama tunaenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Amos 3 verse 7. Naomba tusomewe Amos 3 mstari wake wa 7. Amosi 3 mstari wake wa 7.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amen. Natushukuru kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno lako ambalo liko na nguvu na liko na uhai, tena ni likali kuliko upanga ukatae kuwili. Baba, tunakuomba tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako atusaidie, anielekeze, maana mimi siwezi pasipo neema yako. Naomba ukanene nami na ukanene na wanayesikia injili hii, walioko katika nyumba hii na wanayesikia katika mitandao ya kijamii. Mungu ukawabariki na ukawatende mema, na kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Maandiko yanasema hakika hakuna jambo Bwana atakalolitenda bila kuwafunulia watumishi wake ama manabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linatuambia siku ya leo hakuna jambo Mungu atakalolitenda kabla hayafunulia watumishi wake. Kwa hivyo unapokuwa na uhusiano na Mungu, unapokuwa na mawasiliano na Mungu, hakuna jambo anaweza akalitenda kabla hayapatiana ufunuo ama akuwajulisha watumishi wake ama manabii wake ya kwamba kuna jambo anaenda kulitenda. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na uhusiano na Mungu, ni vizuri kukaa karibu na Mungu, na unapokaa karibu na Mungu ndipo unapata Mungu anakujulisha kile anachoenda kutenda. Kile Bwana anaenda kutenda anakufunulia kabla yatokee. Wewe unakuwa na ufahamu ni kitu gani kinaenda kutendeka. Kabla hayajafika wewe tayari umejua, maana Mungu anapatia siri watumishi wake na wanayemtumikia. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na uhusiano na Mungu ili anapotenda jambo anapata kukujulisha. Anapopanga mipango yake, yale yote Bwana anakusudia kutenda anakupatia ufunuo. Yale yote Bwana anakusudia kutenda kwa familia yako, kwa maisha yako na katika kanisa lake, anapatia watu wake ufunuo ama anawafunulia kabla litendeke, wanakuwa amewapatia yale yanaenda kutendeka. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na uhusiano na Mungu, ni vizuri kumtumikia Mungu, ni vizuri kusimama na Mungu ili Bwana akaweze kuwa anakufunulia mambo. Hakuna haja hata kwenda kuuliza manabii na manabii wa uongo ni nini kitatendeka. Wewe mwenyewe ukiwa na uhusiano na Mungu, Mungu atakufunulia na atakupatia ni nini kinachoenda kutendeka. Watu wengi wanataka Kujua wewe ni nabii, niambie kutaendaje, nabii niambie kutakuwaje. Kila kitu nahitaji ni kuwa na uhusiano na Mungu, kuwa rafiki wa Mungu, ili yale yanaenda kutendeka akaweze kukufunulia. Sio kwenda kwa mtu kumuuliza kutakuwaje. Wewe mwenyewe Mungu atakupatia ufunuo. Mungu mwenyewe atakujulisha yale yanaenda kutendeka, na unakuwa unajua ni nini hichi kinaenda kutendeka. Hata katika nchi ya Kenya tunapozidi kuomba, Mungu anatupatia ufunuo ni nini kitatendeka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati uko na uhusiano na Mungu, Mungu anakujulisha ama anakufunulia ni nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe, tuangalie ni nani Mungu aliambia yale yalikuwa anaenda kutenda. Mungu ameambia watu wengi, lakini tutaangalia kwa Ibrahimu katika Revelation 18 verse 17. Sio Mwanzo, sio Revelation, samahani. Mwanzo 18 mstari wake wa 17.
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilitendalo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana akauliza, je, nimfiche Ibrahimu jambo ambalo ninaloenda kulitenda? Maandiko yanasema Bwana alipokuwa anaenda kumaliza Sodomu na Gomora, akaona hapana, sitaenda kuangamiza kabla siambie mtumishi wangu. Akasema nitapitia kwake nimjulishe. Malaika wakapitia kwa Ibrahimu wakamwambia ni nini wanachoenda kutenda katika Sodomu na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko akauliza, Mungu akauliza, je, nimfiche Ibrahimu jambo lile ninaloenda kulitenda? Mungu ataficha watumishi wake mambo ambayo yanaenda kutendeka. Ukiwa na uhusiano na Mungu, huwa wewe ni mtoto wa Mungu, yeye hatakuficha jambo ambalo linaenda kutokea. Hautastukia jambo tu, hautastukia mambo yamekupata, lakini atakupatia ufunuo na utajua ni nini kinachoendelea, ni nini kinachokwenda kutokea. Kile kinachokosekana ni uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa na uhusiano na Mungu, Mungu atatufunulia jambo ambalo anaenda kulitenda. Kwa hivyo wewe kuwa na uhusiano na Mungu, wewe jitoe kwa Mungu ili akaweze kukujulisha yale yanaenda kutendeka. Kuwa na uhusiano na Mungu, kuwa karibu na Mungu, Mungu anakusaidia. Unajua ni nini kinachoenda kutendeka. Mungu anakusaidia, unajua ni nini kinachoenda kutokea. Kwa hivyo tujitoe kwa Mungu. Kwa hivyo tujitoe kumtafuta Mungu. Kwa hivyo tujitoe kufanya kazi ya Mungu, ili Bwana anapoenda kutenda jambo anakufahamisha. Bwana akauliza, je, nimfiche mtumishi wangu Ibrahimu kile ninachoenda kukitenda? Maandiko yanatuambia vizuri, akamwambia nimesikia kilio cha Sodomu na Gomora, nimesikia uovu wao, nimesikia mambo maovu, na sasa ninaenda kuangamiza. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Ibrahimu akauliza, je, utamaliza watu wenye haki na wenye dhambi? Kwa hivyo Mungu alipopatia Ibrahimu yale anaenda kutenda, Ibrahimu naye alikuwa mtu wa kujitoa, akamuuliza Mungu, sasa itakuwaje umalize hao watu wote wakiwa pamoja, wakiwa wenye haki na wenye dhambi? Akamuuliza, je, wakipatikana watu 50 unaweza ukaangamiza? Mungu akasimama akamwambia, hapana, ukipata watu 50 mimi sitamaliza Sodomu na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa Wakati mtumishi wa Mungu alipopatiwa nafasi ya kuambiwa jambo, akalilia Mungu. Lakini wale watu walikuwa wapatikane mahala pale Sodomu isiangamizwe, ikawa hawapatikani, ikawa ni kumalizwa tu, watamalizwa. Kwa hivyo wakati Mungu anapokufunulia jambo, ni jukumu lako wewe kama Mkristo usimame na kumulilia Mungu. Kila kiovu unabadilisha, kila kizuri unakipokea kwa anga, unasema kwa jina la Yesu, ninapokea, hii ni yangu. Kila kiovu unakiondoa katika anga, maana Mungu amekupatia hiyo nafasi ili ukaweze kujua na ukafahamu kila kizuri ukipokea na kila kibaya ukaweze kukipinga katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tusimameni ili tukaweze kuwa na uhusiano na Mungu. Tusimameni ili tukaweze kumtumikia Mungu, akaweze kutupatia siri ya yale anayoenda kuyatenda, akaweza kutufunulia ni nini tumepangiwa. Usikae ukiogopa wachawi na waovu. Wewe kuwa na uhusiano na Mungu, hata kabla hawajapanga wewe unajua. Kabla hawapange mipango wewe unajua yale wanaenda kutenda, wewe Mungu anakufahamisha. Kwa hivyo ni vizuri kumtafuta Mungu na kuwa na uhusiano na Mungu, naye Bwana atatusaidia na atatuonekania. Kwa hivyo ningeomba tuangalie kitabu cha Revelation 1:1, Ufunuo.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akamtuma mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Amen. Hebu rudia pole pole.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Bwana Yesu akafunulia mtumishi wake
aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake
aliyopewa na Mungu ili awaonyeshe watumwa wake
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
mambo ambayo hayana budi kuwepo upesi, yani kitu ambacho hakina budi kutokea. Yani Mungu akatumia mtumishi wake Yohana akampatia ufunuo na akasema, hiyo kitu nimekuonyesha hakina budi kutokea.
Naye akamtuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Akamtuma kwa mkono wa malaika akamwonyeshe mtumishi wake Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale mambo yalikuwa yatendeke, Mungu akafunulia mtumishi wake Yohana na akasema hayo mambo hayana budi kutokea. Yaani yale mambo ambayo hayayatokea, Mungu analeta ufunuo, anapatia watumishi wake na anawaambia hayo nimewaonyesha hayana budi kutokea. Hakuna kitu cha ghafla kinachotokea kwa watu wa Mungu. Mungu anakuwa amepeana warning mapema. Ni vile watu hawajui, ni vile watu hawatilii maanani, lakini ukiwa na uhusiano na Mungu hakuna kitu cha emergency kwa Mungu. Yaani mambo ya ghafla yatokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akatumana kwa Zakayo akamwambia wewe enda. Akatuma nabii Isaya akamwambia enda kwa mfalme, mwambie atakufa, ajipange yeye na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kitu kinapaswa kukutokea cha ghafla. Mungu, ukiwa na uhusiano na Mungu, mambo yote unapaswa kufahamu, unapatiwa kuna kitu kinaenda kutendeka. Leo tu tunaonyesha mambo mengine tunapuuza. Ile hatua tunapaswa kuchukua tunashindwa kuchukua, mambo yanachukua nafasi. Kwa hivyo wakati Mungu amekufunulia jambo, sio Sio entertainment, hapana. Amekupatia jambo ili ukaweze kupinga na kila kiovu unakiondoa katika anga. Maana kile kitu kinachofanyika hapa duniani kinakuwa kimefanyika katika ulimwengu wa kiroho. Yale yanatendeka hapa ni matokeo ambayo yameshakwisha kufanyika katika anga, yanakuja katika physical world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu amekufunulia jambo, usisukue ni msaa. Kikiwa kizuri kipokee, na kikiwa kibaya unakiondoa katika anga kupitia maombi, kupitia kufunga. Unasema hii nimekataa kwa maisha yangu, nimekataa kwa anga yangu katika jina la Yesu. Naye Bwana atasimamisha na hiyo uovu haitakupata. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na uhusiano na Mungu, ni vizuri tuwe tunamtegemea Mungu, naye Mungu amani atakubariki na atasindi kututenda mema. Kwa hivyo Mungu amani wabariki na watende mema. Kwa hivyo tunaenda kuomba. Amini Bwana Yesu, hauwezi ukafunulia mambo kama haya kama huyamkubali Bwana Yesu katika maisha yako. Kwa hivyo kubali Bwana Yesu akuokoe na akulinde katika jina la Yesu. Kama huyapokea Bwana Yesu, ningeomba ukaweze kuomba hiyo ombi la nyuma yangu la kumpokea Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimeachana na dhambi zangu, ninatubu dhambi zangu na makosa. Bwana nisamee, univute jina langu katika kitabu cha mauti, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi katika maisha yangu. Kutoka siku ya leo nimeokoka na kuamini. Amen. Kuokoka na kuamini ni kuachana na dhambi. Yale ulikuwa unatenda hapo mbeleni unaachana naye na unaanza kutenda mambo mapya ambaye yanampendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukiwa umeokoka, soma neno la Mungu, omba na uende katika kanisa inayomwabudu Bwana kwa roho na kweli, naye Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, ningeomba uamini Bwana Yesu. Kama wewe ni mgonjwa, Bwana Yesu anaponya. Kama uko na hitaji ambalo linaonekana hujui la kufanya, amini Bwana Yesu, naye atakutenda mema na atakujidhihirisha katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ninaliinua jina lako kwa upendo wako. Ninakupa sifa maana unastahili kuabudiwa na hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako. Asante kwa neno lako, maana limetuambia kwamba hakuna jambo litakalotendeka kabla ya kufunulia watumishi wako na manabii. Bwana, naomba Bwana ukatusaidie, kazidi kutufunulia siri zako katika maisha yetu na katika familia zetu, na jina lako litahimidiwa na litabarikiwa. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na aliye nyumba hii ambaye alikuwa hajisikii vizuri. Baba, ninatangaza uponyaji. Kila roho ya magonjwa ninakataa, kila roho yote ya uovu ninakataa. Ninapinga shetani na mipango yake, ninapinga shetani na taratibu zake. Chochote waovu wameinua, ninakamata mateka na kuharibu kwa jina la Yesu. Ninakemea ibilisi, ninakemea mipango yake katika jina la Yesu. Walio wagonjwa ninatangaza uponyaji, waliokuwa wamefungwa ninatangaza kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Maana maandiko yananiambia kila Bwana umeweka huru kimewekwa huru kweli kweli. Ninatangaza kuwekwa huru kwa watu wa Mungu, ninatangaza kufunguliwa kwao, ninatangaza kubarikiwa kwao, ninatangaza kuinuliwa kwao katika jina la Yesu. Na wewe ibilisi, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu, ukawaponye kimwili, ukawaponye kiroho katika jina la Yesu. Wale wako hawana njia, Bwana ninaomba ukawapatie njia. Wale wako hawana tumaini, Bwana ukawapatie tumaini katika jina la Yesu. Ninatangaza kuwekwa huru kwao, ninatangaza neema ya Yesu ikawashukie na ikawatoshe, na ni kupitia jina la Yesu Baba tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Takuwa live saa 6:30.
Karibuni sana na ibada tunaanzia saa 4. Karibuni sana tukaabudu Mungu pamoja katika jina la Yesu. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Amen. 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 Amen.